Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Fahyma Fahyvanny mwenyewe, mzazi mwenzake na Rayvanny. Fahyma ameendelea kumake headline kwa yale majibu yake mazito mazito ambayo amekuwa akiwajibu watu. Sasa kwa mara nyingine tena Fahyma ametangaza rasmi kwamba yeye ndiye mwanamke wa maisha wa Rayvanny. Yaani hata kama kitatokea kitu gani, sijui mtakuja muogombanishe, labda familia itasema nini, labda fulani atasema nini, lakini yeye na Rayvanny hawawezi kuachana. Kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana katika mitandao na baadhi ya watu wakaanza kumtukana, wengine wakasema kwamba unajikosha tu, mbona tunajua kama umeachwa, lakini wengine wakawa wanasema kwamba ya kujiamini raha na raha mwanamke kujiamini, yani hata kama uwe na kitu gani jiamini tu popote pale ulipo, au vipi? Kwa hiyo nikasema si mbaya nije hapa tuweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na jibu hili la Fahyma lilivyokuwa zito baada ya kumjibu shabiki, lakini namna ambavyo watu wanamtukana katika mitandao, kiukweli watu wanamtukana kweli, asikwambie mtu. Mimi mpaka nikaa najiuliza ni kwa nini watu wanakuwa hawampendi Fahyma, wanamchukia sana. Msemo wa Juma Lokole kwamba ana nyota ya kunguni, yani nyota ya kunguni, unajua hakuna binadamu ambaye anapenda kukaa na kunguni, eh? Ni mdudu fulani ambaye anatia fedheha. Kwa hiyo unakuta wanasema kwamba Fahyma ana nyota ya kunguni. Iko hivi, Fahyma ni kawaida yake kufanya photoshoot. Amekuwa ni mtu ambaye akikaa akihisi mmemisi anafanya photoshoot. Sasa kwa safari hii amefanya photoshoot fulani hivi matata ambazo hatari. Yani zinaonyesha zile sehemu fulani tata za kwake yeye, sehemu za kitovu, zingine kitovu kipo nje, nyingine kama amebinuka fulani hivi nyuma watu wanaona nywele tu lakini na mgongo, afu ameachia vile vitu vyake vile alivyojaliwa, nyingine kama vile amekunja vipaja fulani, yani picha fulani ambazo zina kama utata mzito sana kutokana na kumwangalia, alafu ni mwanamke. Wengine wanasema ukiwa mke wa mtu huwezi kukaa uchi vile, unajua. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wakasema kwamba anajifanyisha photoshoot vile ili kuweza kumtega Ray, Ray aweze kurejea, aweze kumrudia, kwa sababu taarifa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao kwamba wawili hawa wameachana na wanaishi nyumba moja lakini kila mtu chumba chake, kutokana na vile ambavyo Rayvanny aliona hawezi kuwa anamhudumia mtu akiwa mbali, bora amhudumie mtu akiwa pale pale nyumbani, lakini hawana mahusiano. Sasa baada ya kuposti picha hizo, kuna shabiki mmoja ambaye aliamua kutoa ya moyoni kwa kumwambia kwamba punguza stress shoga, mume harudishwi kwa kufanya hivyo, kwamba apunguze mawazo, mume harudishwi kwa kutegwa na hizo picha fulani ambazo unakuwa umekaa uchi, kwa sababu kama kuna nyingine kitovu kipo nje, nyingine paja zote zimeachwa sehemu yake bwana, afu unajua ana kirangi fulani hivi kitamu kitamu. Kwa hiyo sasa Fahyma akajibu kwamba pole sana shoga, mume ndo haniachi dada, mimi ndo mwanamke wake wa maisha. Kiufupi kwangu ndo kishafika. Na desturi ya Watanga ni kwamba hatujafunzwa kuwaacha wanaume, bali tumefunzwa kuwanyenyekea kwa nyama tamu ya ulimi. So kuachwa mimi bado sana, chukua kiti ukae. Jibu lake lile, kwa sababu shabiki alimwambia kwamba punguza mawazo shoga yangu, mume harudishwi kwa kufanya hivyo, unajimanyua manyua, unapiga picha tata, unadhani labda Ray atakutamani aweze kukurudia. Fahyma sasa akatoa jibu fulani ambalo mimi tu nilivyoona nikashtuka kidogo, nikasema hatari. Mbona kama nzito hivi, kwamba kwa kifupi ndo kishafika kwangu, yani kama vile ndo mamake mzazi. Si unajua ni ngumu kumwacha mama yako mzazi. Fahyma ndo akawa amejibu kwamba pole shoga yangu, mume haniachi dada, mimi ndo mwanamke wa maisha yake. Sasa hili limekuwa zito sana kuuliza kwamba yeye ndo mwanamke wa maisha ya Rayvanny, wakati watu wanasema kwamba wanamuona Rayvanny na wanawake wengine, Ray alidate na Nana, watu wanasemaga hivyo, ingawa Fahyma alikataa kipindi fulani, alisema Ray hajawahi kudate na Nana. Watu wanasema sasa kama Ray aliweza tu kudate na Video Vixen, afu wewe leo unasema mwanamke wake wa maisha, mbona kama unajidhalilisha hivi, unajitoa ufahamu eh? Watu wanauliza hivyo, Fahyma unajitoa ufahamu, unahisi kwamba umefika eh? Na akaendeleza pointi yake kusema kwamba kifupi kwake ndo kishafika, na desturi ya watu wa Tanga ni kwamba hawajafunzwa kuwaacha wanaume, bali wamefunzwa kuwanyenyekea kwa nyama tamu ya ulimi, matamshi mazuri, unamhendo vipi mwanaume, unazungumzaje na mwanaume, ndio anamaanisha ile nyama tamu ya ulimi, kwa sababu kuna watu wako wanauliza huko, oh, hii nyama gani? Yaani namna ya kuzungumza na mtu, wamefunzwa lugha tamu, si kwamba mwanaume amekosea kidogo ushashout, ushamjibu vibaya, ushamfokea. No, mwanaume apelekwi hivyo, mwanaume anatakiwa kubembelezwa nini, vitu kama hivyo. Na akamaliza kusema kwamba kwa kifupi kwamba kuachwa kwake bado sana na haitotokea, na akamwambia yule shabiki kwamba achukue kiti akae, yani akae kwa kutulia, sio kwamba aje kwa juu juu kwa haraka haraka akidhani kwamba Fahyma ni waleo wa kesho kuachwa. No, Fahyma ni maisha na Rayvanny. Sasa comments zimekuwa nyingi sana, watu wanasema kwamba unajiaminishaje hivyo kwa mwanaume ambaye tumeshasikia habari zenu kwamba Hakuacha. Na mbali na kusikia, kuna kipindi fulani tuliona pia Ray alithibitisha kupitia Instagram page yake, akaposti akasema kwamba rasmi wewe na yeye hampo katika mahusiano kutokana na wewe kutaka mambo yaliyo nje ya uwezo wake. Sasa kama kweli wewe ndio mwanamke wa maisha yake, kwa nini ilikuwa vile? Lakini tukumbuke hata vikombe vikiwa kabatini havikosi kugongana. Alafu katika maisha hamwezi kukaa siku zote mkaelewana, nyinyi pia ni binadamu, unajua aliye perfect ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo yaweza kuwa labda tu ile ni kidogo ilitokea, hawakuelewana, lakini yeye ndio mwanamke wa maisha yake. Amesema hivyo. Yani Rayvanny afurukuti kwake. Atacheza mechi za nje, atafanya nini, lakini akirudi pale ndo nyumbani. Sasa ile jibu ndo limezua mjadala mkubwa, watu wanasemaje, unajiamini nini wewe mtoto wa kike na photoshoot zako za milioni 2? Wengi wakawa na comment wanamtukana, wanasema kwamba anajishaua, anajimwambafai tu. Rayvanny mbona tunasikia na mahusiano mengine, Ray sijui ana nini. Comment zimekuwa nyingi sana kiukweli. Watu wanasema kwamba Ray huyu tunayemjua mbona sasa hivi hakuposti kama kweli wewe ndo mwanamke wa maisha yake. Wengine wanaweza kusema oh, mbona anakuongelea vibaya. Mimi sijawahi kusikia Ray akimzungumzia vibaya Fahyma, lakini comment ambavyo zinasema kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Kwa hiyo wewe pia unaweza uka drop comment yako katika jibu hili la Fahyma, unalichukuliaje? Unaona alichojibu ni sahihi au alitakiwa kujibu taratibu? Kwa sababu kama amefoka sana hivi, kama amefoka kweli kweli kutokana na kile ambacho aliambiwa, mpaka wengine wakaanza kusema kwamba itakuwa imekuingia sana moyoni, ndio maana unaona bora ujibu kwa kufoka kiasi hicho. Kuna comment mbalimbali ambazo ziliweza kukomentika katika posti hiyo, ambapo wengi wao walimtukana, wengine walimsupport, wengine wakawa wanacheka tu. Kuna mmoja aliuliza kwamba Tanga ipi hiyo anayoiongelea, Tanga ninayojua mimi au, akimaanisha kwamba watu wa Tanga wamefunzwa nini. Mwingine akasema kwamba yani hapo Fahyma anajitekenya huku akicheka mwenyewe. It means kwamba anajua kabisa na Rayvanny wameshaachana, lakini anajitekenya huku akicheka mwenyewe. Mwingine alijibu kwamba da, mbona umepanic sana. Mwingine akasema kwamba tena jibu la shule hilo, chezea Watanga wewe. Afu akatukana. Mwingine alisema kwamba hilo jibu la kupanic, anaonekana kaachwa maana limemuuma balaa. Na mwingine alisema kwamba anavyojipendekeza kwa Rayvanny hata afai, chezea hela na ustaa wewe. Kwamba Fahyma anajipendekeza kwa Ray kwa sababu Ray ana pesa alafu ni star pia. Mwingine alicomment akasema kwamba eti mwanaume akuachi, mwanaume mwenyewe wa WCB. Akacheka, jamani, kwani wanaume wa WCB wako vipi? Hii nayo imenichekesha. Anasema kwamba kwanza mwanaume mwenyewe wa WCB hatari, unajua ukimwangalia Simba mwenyewe boss kubwa, ni mtu ambaye wanasemaga hajatulia katika mahusiano kutokana na Tanasha amerudi Kenya na mtoto, Zari yuko Afrika Kusini na watoto wawili, Hamisa yuko Bongo na mtoto mmoja, lakini mambo yamekuwa mengi. Lakini pia ukizingatia sasa hivi amejitokeza hadharani kusema anatamani sana Mimi Mars, anatamani Mimi Mars akae naye katika mahusiano. Kwa hiyo ndo maana akajibu kwamba wanaume wenyewe wa WCB. Lakini hata Rayvanny iliwahi kusemekana amedate na Nana, haieleweki kama ni kweli au ni uongo. Mbosso ndo kwanza na watoto kama nani, watu wanasema na watoto kama kumbi kumbi, mama huyu mama huyu, Lava Lava, mara tunasikia Lulu Diva, mara tunasikia huyu. Kwa hiyo ndo maana watu wanakuwa wanawajumlisha wanaume wa WCB ni wanaume fulani ambao sio waaminifu, hawatulii na mwanamke mmoja. Labda ndo hiyo point yake ilipo, sijajua alikuwa akimaanisha nini, lakini amesema kwamba eti mwanaume mwenyewe wa WCB ndo ilikuwa comment ya shabiki. Pia kuna mwingine alicomment akasema, jamani wewe mwanaume usimsemee kabisa, labda kama wewe ni mama yake mzazi hapo tutakuelewa, wanaume hawana formula. Ilikuwa ni comment ya shabiki akimaanisha kwamba usimzungumzie sana mwanaume ukampa pointi zote kwamba yani hawezi kunisaliti, yani ndo mwanaume wangu wa maisha, kwangu ndo kishafika, kila kubwa ina kubwa yake. Alafu wanaume ni watu ambao wanatamani sana, anaweza hata sikupende lakini akakutamani tu, na wewe mke wake nyumbani anakupenda sana, ila akajikuta amefanya vitu ambavyo kidogo vinakuwa nje. Kwa hiyo watu wanamwambia Fahyma kwamba usimsemee sana Rayvanny kwamba ndio mwanaume wako wa maisha, sijui ndio nini. Kama angekuwa anakupenda kiasi hicho 100%, why alimdate Nana? Unaona? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana katika posti hiyo, lakini da, Fahyma unamuandama sana. Hivi unadhani ni kwa nini Fahyma hapendwi na watu wengi? Mimi nataka nijue kutoka kwako ambao umekuwa ukimfuatilia, ukifuatilia posti zake, ukifuatilia namna ambavyo watu huwa wanamkomentia, niambie kwa leo tu. Unadhani ni sababu gani ambayo imepelekea watu wanakuaga, yani unakuta wengi wao hawamfurahii, wanakuaga wanamkomentia shit shit sana, ni vitu ambavyo vinakuaga havifai. So unaweza ukadropisha comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo. Tunatamani sana tumpate Fahyma tujue mbona sasa hivi amecharuka sana kujibujibu watu. Tunakumbuka wiki kama mbili zilizopita alijibu kuhusiana na Wema Sepetu na akasema wasimkompee kabisa na Wema Sepetu, ni mtu ambaye hata katika ramani ya kichwa chake hayupo, yani hamuwaziagi kwamba anaweza akamzidi kimavazi au akamzidi kwa chochote. Comment ambayo pia ilizua mjadala mkubwa sana mpaka kina Juma Lokole wakaanza kumtukana Fahyma. Kwa hiyo siku hizi amekuwa mtu fulani ambaye yani gusa ni kuguse, ukimwambia hichi yeye ana kile, na akiamua kukujibu anakujibu, anakusuuza mpaka unajuta kwa nini Comment katika posti yake. Mpaka mimi najiuliza ni kitu gani ambacho kinatokea kwake sasa hivi, au ndo vile watu wanasema amepanic, ni kweli ameachwa na Rayvanny? Kwa sababu hapo katikati zilitoka story kwamba yeye na Ray wanaishi nyumba moja, la kila mtu chumba chake, kwamba Ray ameamua kufanya tu mambo yake mengine, hamtaki kimahusiano, jambo ambalo Fahyma amekuwa akiulizwa na rukaruka sana, na ndio maana leo ameamua kuthibitisha kwamba Rayvanny hawezi kupindua kwake, yani yeye ndio mwanamke wa maisha ya Rayvanny. Kwa hiyo hata Ray aletewe mzungu kutoka wapi hawezi kumwacha Fahyma. Thubutu, atawezaje kweli? Jeuri hana, kama maneno ya Diamond Platnumz yanavyozungumza katika ngoma ya Zuchu kwamba jeuri sina na kuachaje sasa, nitawezaje kwanza? Haya bwana, drop your comment and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi ni Fatma, takie wakati mwema, kwa heri.